Patikana, wanarudi mapema.
Mwendo si Ehe.
Hizo tunawatobolea siri tu ambao wana baadaye dhuhuri wanaingia kwenye ndoa.
Lakini baada ya miezi kadhaa hivi anakwambia nye wanawake sasa hamna mwendo. Mimi utanikuta bwana, utanikuta kituoni bwana.
Huwezi kukazana.
Tangulia.
Mimi nishazoea kukazana bwana.
Tangulia.
Na mambo mengi nyie.
Ushakuwa mzito Amina, unaambiwa tangulia.
Jamani, lakini wengine anaendelea hapo.
Wengine si
Miaka
Wapo.
haba, si haba.
kadhaa.
Alhamdulillah, wapo hao. Akina DJ Faza.
Sijui kana.
Wapo hao alhamdulillah. DJ Faza tena unataka picha.
Mashallah. Imekuwa kaa kumbi kumbi. Inaonekana.
Sasa hebu ngoja nikwambie kitu. Kuna msemo unasema kipya kinyemi.
Mm.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kabisa.
Mwanzo mwanzo lazima mwanzo mwanzo. Umenifahamu eh?
Ndio.
Na harusi mwanzo hunoga.
Mm.
Umenielewa? Wewe unasema hivyo tu.
Hata.
Sasa
Wala huharakizwi.
Aka.
Ile kujipamba huharakizwi.
Tena.
Umenielewa?
Bwana unachelewa.
Unasubiriwa na mkoba baba anabeba.
Tena.
Tena bila wasi.
Kama
Kisamomita kile anabeba kile.
unapelekwa clinic.
Sasa ukishakuja kufika mwaka tayari pengine Mungu kashakujalia umepata mtoto na mapenzi tena anahamia kwa mtoto.
Wengine hata mtoto bado nyi.
Tena hapo utakuja kuambiwa wanawake bwana mambo yao hawezi kufanya kidogo yani hawezi kufanya upesi upesi.
Hajui muda, unawekewa hivi tena kila wakati unaonyeshwa saa.
Uone mbona saa 2 tangu saa hizo saa 2 ishapita.
Leo umetugusa hapa ndipo.
Umesikia? Ya mwanzo
Leo unaambiwa kama nondo umepiga ndipo.
umeataka.
Leo umepatia.
Ya mwanzo unapelekwa clinic. Ya pili unaletewa wifi yako.
Shemegi, utaenda naye dadako.
Tenda naye dadako.
Mpeleke huyo.
Simpigie yule dadako wa Umbuji. Wani nini?
Kwani ana kazi gani? Hebu njoo. Mpigie aje.
Hatari kweli kweli. Jamani, ndio hivyo. Chapuo leo tumeamka hivyo kwa sababu Ustaz Muharram leo ametuamkia namna hiyo hapa eh.
Hiyo. Hiyo.
Hapo vipi?
Kama Kenya.
Okay. Si tunawakaribisha sana, siku nzuri kabisa, yaumul Juma, Januari 23, 2026. Tupo hapa kama kawaida yetu, tunafanya mambo yetu kwa raha zetu, watu wanne kama milioni 4. Lakini mimi nikwambie tu siku nzuri kabisa ya Ijumaa. Ijumaa huwa kuna mambo yanabadilika badilika humu ndani. Kuna Ustaz Muharram na
Ndio.
Kabisa.
ndio maana analeta hivyo vitu, na leo amependeza kweli kweli.
Mashallah.
Mashallah.
Kiua mashallah.
Nashukuru.
Naona kama kipya hivi au kipo hivi.
Asikutafute undani ya.
Haya bwana, umekiona?
Mimi alikuwa nasubiri nivutiwe DJ Faza.
Sasa si umekiona? Umekiona?
Hicho kipya.
Kipya hicho.
Habishi hicho. Tunakijua kile cha kawaida.
Cha kawaida tunakijua, na hiki kitu umetunga hiki.
Kipya hicho cha kukaribishia mwezi mtukufu.
Hatari. Jamani tuna
Ukiamini sasa una vituko.
Ana mambo.
Ana mambo. Yaani wewe kazi yako nikifika tu mimi kazi yako kunitizama mimi.
Anakuhakiki.
Alafu amemechi kila kitu, si umemwona?
Aka. Mfano Sara na ifi yetu. Na hivi ndivyo inavyotakiwa Amina.
Jamani.
Wifi hana baya.
Kikawaida.
Kwa vizuri sana.
Yaani wale ambao wanatuangalia.
Jamani, mnajua siku ya Ijumaa leo.
Amina.
Kumsifu mume wa mtu ni unachukua zima kidogo.
Ni dhambi.
Tunaomba ruhusa.
Lakini jamani si kazini.
Tunaomba ruhusa.
Tupo kazini.
Kwani Yesu anasema tupo kazini?
Lakini mimi nasema hivi, yani kwa wale ambao wanatuangalia kupitia kipindi hichi cha Chapuo, wanavyomuona kaka yetu mkubwa humu ndani, wanawake jamani tujikaze huko nje. Watu wakienda makazini wapendeze.
Wapendeze.
Sio wifi yetu yani anatukosha.
Kweli.
Hapo Dida umeongea.
Umeona?
Wapendeze.
Lakini sasa huyu anachosema yeye huyu nadhani kimo moyoni. Maana unamkuta, unajua Dida wewe unasifu, unasifu tunajua, lakini mtu anasifu unamuona kabisa mtu anasifu kabisa.
Kuna kitu kama anaomba kitokee hivi.
Hebu subiri. Kwanza sisi mwanzo tumesema tunamsifu wifi yetu nyumbani.
Ijumaa leo.
Si nimesema hapa?
Kabisa.
Kweli umesema.
Rohoni.
Rohoni anasisitiza watu waume zao.
Yaani wallahi Mwenyezi Mungu kama angalikuwa ametuumba, mtu anapotembea unamuona ile
What?
Nafsi yake.
nafsi yake.
Tungekimbiana DJ.
We father.
Mbona huko sijisikii huko?
Tungekimbiana.
Vipi?
Hebu niongeze kidogo.
Hapo.
Hapo kidogo najisikia.
Tungekimbiana.
Yaani kama tungalikuwa mtu unamuona amena mchezo kwenye nafsi yake ukoje?
Bora hivi tulivyowekewa pazia father.
Lakini Mwenyezi Mungu
Ameweka pazia.
Ametuwekea panzia kabisa.
ametuwekea pazia, lakini pia pazia kubwa, lakini pia ametupa imani.
Tena kubwa.
Unajua mtu ukimtizama tu kwenye macho unajua kabisa kwenye nafsi yake ana nini.
Na leo Ustaz Muharram naona kama unaweza ukagulia vitu fulani hivi.
Hatari.
Kwa anakuelekea. Naona toka alipoanza leo.
Ana utabiri.
Ana utabiri. Jamani, tunawakaribisha sana. Mimi naitwa Ukti Amina binti Mchezo. 6 kamili takwambia bye bye. Ijumaa, lakini pia spidi zetu kama kawaida yetu tunaendelea vile vile. 120 tupo hapa, lakini tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii YouTube kule tunapatikana kupitia ZBC Live Chapuo. Tupo live kupitia ZBC TV, ZBC Radio. Kwa wewe ambaye uko katika harakati zako popote pale ulipo, sisi unatuona. Hata kama ukiwa kwenye daladala ukihitaji kutuona, sisi unatuona.
Kabisa.
Tunawapa saluti sana wale madereva wa daladala, lakini pia hata dereva ambaye una usafiri wako binafsi, unazunguka hapa na pale, basi sisi tunakwambia asante na shukrani kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Asante sana dereva Muhammad bin Usi bin Yahya, naamini kwamba uko pamoja na sisi, hatunaamini kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu wewe ni mtu muhimu pia. Lakini na wale wote ambao tuko pamoja tunawaambia karibuni, mkaribie. Mikasa Uswahilini tutakuja kuzungumza hapa, na siku ya Ijumaa huwa wapi tunaelekea? Siku ya Ijumaa huwa tunaiweka siku ambayo huwa kuna mambo ambayo yanafanyika. Tunajua siku ya Ijumaa ni siku ya mashughuli. Kwa hiyo huwa tunapiga mule mule, lakini pia tutakuja kuona hapa kwenye upande wa ipi kali, mwanamke jasiri, lakini pia tutaona kwa upande wa wale ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo Januari 23 miaka kadhaa iliyopita, tutakuja kuzungumza nao kwa pamoja, tukate keki kwa pamoja, tuombeane dua kwa pamoja. Karibuni, 6 kamili takwambia bye bye. Amina binti Mchezo, ukti wako leo nipo hapa.
Haya, ni siku ya tano. Naamini wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki cha Chapuo bado watakuwa sambamba na sisi. Hongera pia mpiga picha wetu Nawe umependeza kweli kweli Ibrahim, nimependa kofia, maana unaambiwa siku ya Ijumaa
kabisa.
anawahi.
Hayo makofia
Yaani akija huko kupiga picha. Kuna sehemu anapiga picha karibuni 6. Sio wengine tunapigwa viflashi tu.
Wala uje kuziona baadaye.
Kuna sehemu unakuta
Sitaki kusema mimi leo.
Wanafyatuliwa tu.
Haya basi, DJ Faza nisamee mie nilomtaja mpiga picha wetu hapa Ibrahim, maana tena imekuwa yametoka mengi, yamezuka mengi.
Umeanzisha mada.
Chapuo imekuwa chapuo ndani ya chapuo.
Naona anarudia tena.
Na yangu mie Ibrahim mpige DJ Faza leo. Haya, mimi ni TIDA, tuwapongeze wale wote ambao tayari wameshaingia katika ndoa, tuwatakie ndoa zilizojaa kila laheri, lakini tuwakumbushe jamani, uvumilivu, subra, ustahamilivu, hivyo ndivyo baadhi ya vichache ambavyo vinapatikana, na ikiwa ni hizo ngao ambazo zinafanya zile ndoa kuhimili ile mikiki mikiki, kwa sababu siku zote nikuambie ndugu yangu, ndoa ni rahisi hilo neno kulitaja mdomoni, lakini kuishi na ile ndoa kwa sababu ile mikiki mikiki siku zote, kama vile ambavyo tunapewa kule shughulini kahawa pamoja na halwa au na tende, ujue yote ni ishara kuwa mna mazuri, mna mabaya, na tukumbuke kwa kila mmoja anakuwa ametoka kwenye malezi yake. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwa mnakaa pamoja, lazima kuna baadhi ya mambo mtaelekezana, huyu ana hili hupendi, yule ana kile pale. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ambaye tayari umeshaingia kwenye ndoa, sisi wanachapuo tunakupa nasaha kwa sababu tunataka umepatia na hilo gubu hilo wanawake tunalo baadhi yetu tunatamba nalo, lakini hilo gubu la wanaume hilo joto,
Wengine wana gubu. Hata sisi wanaume.
Asilimia kubwa.
Maana DJ Faza si gubu vo, wengine wana joto joto.
Tafra time.
Na wengine majoto yao yanakuja siku kama hizi za Ijumaa.
Usiombe hao.
Sijui mnakuwa mnakumbuka nini hivi.
Usiombe kukutana nao.
Na ukti, hebu itafutie siku hiyo watu wenye gubu.
Shida.
Tutaiweka hiyo. Mimi ni TIDM mamake Hassan Uktidida, ukiniita hivyo Hadija Hassan. Mimi naamini dakika 120 tutaelekezana mengi humo na tutabadilika tu. Si Chapuo ndo kazi yetu, hatuna nyingine. Si kazi yetu ni kuelimisha, burudani kwa mbali, lakini nyingi elimu. Mimi nikwambie karibu.
Haya, tuwatakie kila la heri maharusi wetu wapya.
Toba.
Uktidida akasema uvumilivu ni muhimu sana. Mi naitwa Asha Hamadi, mtoto halali wa Hamadi Salehe, lakini ni kitu kimoja nataka niwaambie, Ndugu zangu wa kike.
Utupange leo.
Ndoa bwana ni neno dogo, lakini kila ukilitoa yani linatoa maana.
Tukae vizuri na waume zetu.
Mbona mnatisha sasa?
Tukitafsiri no.
Mnatutisha.
Ndoa ina tafsiri yake bwana.
Kabisa.
Haijakaa yani lele mama. Tukitafsiri ndoa kuna maneno manne. Ushafahamu? Ukianza tafrani unaambiwa maudhi huondoa mapenzi.
Asante.
Ukitoa neno, yani kila ukifanya maudhi, kila neno ile ndoa, kila neno linatoka. Inaanza kutoka N katika ndoa hiyo. Itabaki yani ni D hapo.
Doa.
D.
Itabakia doa.
Doa.
Ikitoka D inabakia nini hapo?
Oa.
Unamwambia mume Maana yake maudhi.
Kaoe. Kwa hiari yangu.
Ushafanya maudhi.
ND nishaiondoa mimi.
Ushafahamu, ushaiondoa N imebakia doa.
Imebaki.
Ushaiondoa D imebakia oa. Ukiondoa O itabakia A.
Unaanza kujuta.
Ile A tena ya majuto. Jamani tujitahidini.
DJ Faza umepapata hapo.
Ndio.
Hiyo A tena A, wakati huo kashaoa tena unaanza A.
Kumbuka
Unajikamata kichwa. Tujitahidini, yani neno ndoa lote tuwe nalo. Hata tufanywe maudhi vipi, muhimu kustahamili jamani.
Kabisa.
Ustahamilivu ndo kitu muhimu sana katika maisha.
Safi.
Naishi hapo.
Yaani ungepata watu wote kama huyu. Mbona ingekuwa ile mahakama ya kazi hamna? Ile mahakama ya kazi ingekuwa haipo.
Father, Subiri.
Kuna neno kalizungumza hapa. Uvumilivu. Ngoja nijitambulishe.
Subiri.
Subiri tusiweke mada. Ngoja nijitambulishe. Alafu baadaye nikimaliza utaendeleza hiyo mada.
Yaani alichofurahi kwamba hata ufanywe maudhi vipi kwamba ustahamili. Sasa mimi nakwambia. Yaani mama mipango hapa.
Subiri ajitambulishe, jipange.
Yaani,
Ngoja kwanza endelee.
Kwa nini afurahi?
Fanya mada hapa.
Subiri, sio mada. Father kafurahi. Hapo hapo, yani kwamba hata tufanye maudhi vipi, nyewe wanawake muvumilie tu wanachotakiwa na
Uvumilie. Na mnaambiwa mkavumilie.
Lakini sikilizeni, hili neno la ndoa halimwangalii mwanamke peke yake. Hii pia wanaume washaisema.
Ndo nataka nimwambie.
Ashamtoka mtu.
Sasa mimi nimetanguliza na wapa ushauri ndugu zangu wa kike. Lakini baadaye inawezekana wanaume
Asha, wewe ushamaliza. Asha, ushamaliza.
Sasa, Kwa hiyo nyewe mnapingana na mipango.
Jitambulishe. Jitambulishe.
Mnapingana na.
Jitambulishe Amina.
Leo mama, leo na zawadi yako.
Jitambulishe.
Haya.
Safi kabisa.
Na mimi ninavyojua kudai sasa si
Yaani Asha unakubali kwamba wao tufanye maudhi tu tustahimili.
Sijasema maudhi yafanyike makusudi.
Hapa.
Ushafahamu? Nimetanguliza maudhi huondoa mapenzi. Ushanifahamu?
Na huondoa kwa pande zote mbili.
Zote mbili.
Lakini ndo ninapanga pande moja moja. Naanza upande wa kike alafu nakuja wa kiume.
Kafahamu pesi huyu.
Tuanze DJ Father.
Mimi nasema vipi?
Jitambulishe tu.
Shafurahi huyo.
Ushaimaliza hiyo mada, maanake huitaki. Wewe jitambulishe tu.
Kwani Haya, asante.
Leo ushafurahishwa.
Jambo la kubwa kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Kufika siku hii ya leo ni siku tukufu, lakini pia tukiwa tunamaliza maliza mwezi ule wa Januari, mwezi wa kwanza.
Alhamdulillah.
Mimi sina mengi sana siku ya leo, na mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwapa pole wale watu wote duniani waliondokewa na watu wao. Umenifahamu eh? Jambo la pili, kuipongeza ofisi. Nilikwenda kidogo kuchungulia chungulia ofisi fulani hivi ambao huko ndo wanatufanya fanya tukonekwe huko. Kiukweli wale madirekta leo wa kiume alhamdulillah.
Mashallah.
Piga kanzu moja matata sana. Ndio mfano wake tumemuona huyu mpiga picha.
Mpiga picha yetu.
Yani kama ameambizana vile. Siku ya Ijumaa unaiona na Zanzibar siku ya Ijumaa unajua kabisa. Yakikupitia mtu unajua kabisa huyu ni mtu. Hata kama yule ambaye unajua kabisa kidogo yuko tofauti tofauti, lakini ndani ya siku ya Ijumaa unajua kabisa kuna vitu muhimu. Umenifahamu? Lakini jambo la tatu, zile picha ambazo tunapigwa pigwa hapa watu wazifate kwenye social media. Umenifahamu? Tuna group letu hapo la YouTube. Umenifahamu bwana?
Amina mwanafunzi kafaulu YouTube.
Tena kafaulu vizuri sana.
Amina, mimi kwa songei. Mimi kwa songei. Maana nikiongea mimi wewe unacheka tu.
Basi zetu.
Hebu jikaze basi kidogo. Mpaka watu wajue basi.
Sabuni.
Grupu la nini?
YouTube.
YouTube.
Kwa hiyo unatufuata kule huko kwenye YouTube.
Atakahitaji yeye pia.
Andika ZBC kule YouTube. Kila kitu cha Chapuo unakiona kule, na hii Chapuo ikishatoka hapa unaipata ndani ya YouTube. Umenifahamu? Usisahau
Hapo sasa mwacheni.
Kufanya nini?
Kusubscribe.
Kusubscribe.
Scrub ya mwili.
Majina ya kizungu mazito.
Umenifahamu? Kwa hiyo kule una subscribe, una like kule, una comment zako tutupie pale.
Una comment.
Una share.
Kwa hiyo wale ambao wenye comment zao kuhusu ving'amuzi vya Baiti watutupie kule, sisi tutaona, tutapata kujua, tutazifikisha sehemu husika na mambo mengine yataendelea.
Kabisa.
Kwenye YouTube.
Asante Father. Asante Ustaz Muharram.
Ukiniita Faza babako.
Father pia haina shida.
Haina shida.
Ila
Usitie lile neno la vijana vijana.
la vijana, hulitaki lile kwa siku ya leo. Ila na wewe ungevaa kanzu ungependeza zaidi.
Sio kila siku kanzu.
Kabisa.
Kila siku kanzu vipi?
Sio kila siku kanzu.
Wewe sijaiona mimi kanzu yako hapa.
Hapa ina maana hapa nikiingia msikitini nitafukuzwa.
Tena hayo mengine eti.
Hufukuzwi.
Kwa tumesema vipi?
Hufukuzwi.
Labda.
Ungependeza zaidi.
Yaani ni pendekezo tu, Amina kalitoa.
Yaani umependeza lakini ungependeza zaidi.
Kwa hiyo unatamani mimi ile asubuhi nikitoka wewe uniweke sawa.
Natamani ungevaa.
Kwa hiyo hapo
Umeanza
Jamani tushamaliza
sijapendeza.
kuchangamka.
kwenye mikasa.
Umeona wanaovalishwa kanzu. Yaani leo DJ Faza amekuja kivyengine. Haya anayoyazungumza DJ Faza ndo uhalisia. Sasa kama kuna baadhi ya wanawake huko hawayafanyi haya kaka yetu anayofanyiwa jamani.
Umeona sasa.
Watu hao itakuja bakia oa.
Oa, na ataoa.
Ikija bakia hiyo oa inabakia hiyo a.
Inabakia
Mnaanza
Mtu
tena mkono
kujuta.
unamweka sawa Amina.
kichwani.
Na atavaje kanzu bila kumweka sawa? Hata hiyo hiyo shati
Umeona. Na amependeza.
tusipoweka sawa hawa utakuja kuwa kafunga juu chini.
Ilikuwa neno kinyume hiyo. Kule skuli tulikuwa tunasoma kule neno kinyume.
Kweli.
Neno kinyume juu chini. Yaani wana mengi hawa, tuweke sawa kweli kweli.
Muhimu sana.
Tuweze tu kwenye mikasa Uswahilini. Jamani, leo ni siku ya Ijumaa na siku ya Ijumaa sana huwa tunazichungulia zile shughuli zetu.
Kuna nini?
Kabisa.
Ndio.
Mashughuli yetu, maharusi yetu, tunazungumza sana huko, lakini leo sisi tunaenda zetu kwenye yale mashughuli ya maholini. Ando sasa hivi bila holi huna shughuli mwenzangu.
Hujafanya kitu.
Hujafanya kitu. Ehe, sasa tunaenda zetu maholini. Jamani, sisi ilikuwa kwenye shughuli tunakuja kushtukizia dada yako au kaka yako ameshaoa, au unasikia vigelegele pia unaweza kuwauliza. Na watoto wale wakati huo ushughuliki, husubutu, yani hujui chochote kinachoendelea.
Kabisa. Unaondoshwa sasa kwenu Amina.
Ndo haumo.
Ehe, ndo haumo kwa sababu wakati wako bado.
Haujafika.
Haujafika.
Nazungumza neno zuri Ustaz Muharram.
Naam.
Wakati wako vipi? Haujafika kwa wakati ule wewe humo.
Haujafika.
Lakini sasa hivi sasa hivi Ustaz Muharram mwana utapangiwa.
Tunapigishana nao vibega.
Yaani wewe baba unapangiwa na mtoto wako ambaye mwari hajaolewa. Kabisa.
Tupe.
Hiyo ndo hali. Sasa hivi maholini si zaidi tunachozungumzia maholini. Sasa hivi maholi yanaendeshwa na watoto wari.
Kweli.
Mtoto mwari anashughulika na holi, tena analibeba holi mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Pesa anazipata wapi?
Ndio hapo sasa, licha ya pesa, mtoto mwari na kuibeba shughuli wapi na wapi, ndugu yangu.
Lakini ile neno la wari si ndo kashakuwa?
Majukumu makubwa sana.
Mwari bado huyo hajaingia. Sasa tunazungumzia shughuli hapa, maharusi.
Hajaingia katika majukumu ya shughuli.
Ukishaolewa tu neno la bwari halipo, upo.
Hebu twende kwa.
Kwa hiyo sasa tunazungumzia wale mabinti wetu wale ambao bado hawajaingia kwenye harusi, kwenye ndoa. Sasa hivi tunawashuhudia maholini na wao tupo nao meza moja, tunawashuhudia wanasimamia vitu mle kwenye holi.
Kabisa.
Wao ndo washughulikiaji wa lile holi, wanashughulika
Kwa kizungu wao ndo ma gentleman.
kama ulo wao. Hatari kweli kweli jamani. Tena wanaweza wakamfanyia holi shoga yao.
Nimo.
Shoga anaolewa, wari wanamfanyia
Wao
Wakalibeba holi mwanzo
holi.
wanaratibu.
Upo.
mwisho kila kitu.
Kwanza tuwasikilize hao ambao tumezungumza nao, baadaye tutakuja kuzungumza na msikilizaji. Hili ni sawa jamani tunakoelekea?
Tabia ya wamwari kwenda maholini si tabia nzuri kwa kweli, lakini wazazi na walezi wanajitahidi sana kuwakataza baadhi ya watoto wao, lakini kuna wazazi wanawaruhusu watoto wao kujumuika kwenye mashughuli, kwenye maholi, na cha kushangaza wanawapa kipaumbele zaidi kwamba wao ndo wapangaji, wao ndo waimarishaji wa shughuli mpaka mwanzo hadi mwisho, jambo ambalo si vizuri na si utamaduni wetu kama Wazanzibari. Na upande mwingine unakuta Sishia baadhi ya tabia ambazo zilizokuwa sio nzuri kwa watoto wetu, jambo ambalo baadaye hata tukija kugutuka walezi na wazazi tunakuwa tushawapoteza watoto. Kumbe tuliwaachia fursa ambazo si salama kwao, na baadaye hata kama utakuja kumkataza mtoto anakuwa vigumu kubadilika, jambo ambalo linapelekea mtu kama mwanamke kumwondoshea hadhi yake na thamani yake, kwa sababu kuna baadhi ya wanajamii wanaweza kumtafsiri si mtulivu, lakini kuweza kumjengea picha tofauti ambazo si sahihi, na mwisho wa siku tunasema soko au thamani ya mwanamke kushuka. Kwa hiyo baadaye walezi na wazazi tukawaona watoto baada ya kukosa thamani yao, tukajikuta kwa nini wanachelewa kuolewa au wanachelewa kupata ndoa. Kumbe kuna baadhi ya tabia tulioanzishia huku, wanaume au familia nyingine hawapendelei zile tabia, mwisho wa siku tunawasababishia kwenye mazingira magumu baadaye watoto wetu. Kwa hiyo japokuwa kuna watu wanakwambia ndio kwenda na wakati, lakini tuangalie tabia gani ambayo kushirikisha watoto ambayo ili kuenda na wakati. Lakini kuna baadhi ya mambo kama tutafanya tunajikuta tunatoka nje ya wakati, japokuwa kwa sasa ndio ambao unaenda na wakati, lakini huendi na wakati, ila unapoteza huo wakati wenyewe, kwa sababu kila jambo na wakati wake. Sasa kama tunaenda na wakati, mwari bado kumilikishwa haya mambo ya maholini, kushirikishwa kwenye mambo ya harusi, kushirikishwa kwenye michango ya maharusi, huo si wakati wake bado. Lakini utakapofika basi atashirikishwa, akiwa nacho lazima atoe, akiwa hana lazima atoe utakapofika wakati.
Leo namna hiyo.
Namna hadha.
Baba umesikia, wewe ndo baba.
Ah, hilo la kwenu.
Na we mlezi.
Na wewe baba.
La kuhusu pia.
Huyu mtoto ana baba na mama na sasa hivi mambo yameendelea. Unamkuta mama huyu mama wa huyu mtoto ambaye mwari hajaolewa anaenda kupewa kadi, mama, kadi ya shoga yetu hii.
Ndio.
Na wewe uje, na mama anaenda holini kabisa, amepewa kadi na
Labda labda samani.
Hana wasiwasi.
Labda kitu gani mpaka sasa hivi hawa wari wanashiriki kwenye maholi?
Ndio hicho tunataka tuzungumze kwa pamoja. Maanake wakati mwingine wanasema wakati umefika, lakini wakati upi?
Usasa, kuangalia ule usasa, kuacha pia na tamaduni zetu, mila desturi tunaziacha
Usasa. Kabisa.
Kabisa.
Zamani anaolewa dada yako ndani ya nyumba, unapelekwa huko, ukirudi tu unaambiwa dada yako kaolewa kahami sehemu fulani, unapelekwa dada
Hujui.
Basi.
yako alikolewa kwake.
Unakuwa unaenda kutembea tu.
Ada zote, desturi zote za ndoa zimepita, hujui chochote. Lakini sasa hivi
Sasa hivi
Hata inafika hiyo siku yako wewe sasa kuolewa, tabani umechoka kwa kuyashuhudia mashughuli, kwa kuyafanya mashughuli ya watu.
umechoka.
Wewe mtoto mwali unaingia kwenye ile ndoa umechoka mpaka unaona, chuo cha ngapi huyu? Ah, ndo kwanza huyo.
Ndogo.
Kila holi unaonekana wewe.
Kwani Amina amechoka kidogo, so amechoka mwili tu peke yake, mpaka ile haiba inapotea,
Kila holi unaonekana wewe. Ndio kabisa.
Inapotea majukumu.
makeup yote kaeka yeye, sijui kini cha macho kaeka yeye, kope, hata hiyo siku ya shughuli yako hamna kitu, umemaliza.
Kupendeza mtu anakuwa hapendezi. Watu wanamuona wa kawaida sana.
Ndio maana watu wanashangaa, wanasema kwani huyu chuo cha ngapi?
Maharusi siku hizi hawapendezi kweli.
Nasema ndo kwanza.
Tunapoteza gharama kubwa kukupendezesha biharusi milioni,
Watu wanaona kawaida.
Lakini hupendezi.
unaekwa makeup hamna kitu, kwa sababu
Kwa sababu
Ushamaliza.
wanayafanya makubwa.
watu washakuona, yani washazoea kukuona ile kila siku wewe makeup.
Huna jipya kabisa.
Yani unapokwenda siku ya harusi yako kupendeza, maana utatafuta hata yule tuseme mpambaji ambaye anapamba wale watu ambao
Masta.
Lakini wapi, unakuja kusikia tena watu biharusi wala hajapendeza. Biharusi kawaida tu.
Atapendeza wapi?
Kumbe shoga yangu kila maholi unabadilisha style ya mapambo.
Yupo.
Uchorwe piko ya aina gani? Hina zikutane za majani, za kupikwa, za kutiwa kila kitu, hupendezi.
Hata siku moja.
Ya shoga wa shoga ushajitia. Sie tulikuwa hatuthubutu.
Kila holi wewe unajitia, utasikia unajitia vikuku sijui vibata.
Vikuku.
Ndio.
Unavyo mikono tele umejipaka.
Siku hizi wana vikuku mpaka migongoni.
Mpaka mgongoni, shingoni, kikuku tu hicho bado kinaendelea. Alafu pia lazima wazazi, manake mtu utakuta huyu ana mzazi wake
Kabisa.
Ndio.
ana mlezi wake, ana sibi halo yake, wote wapo.
Ndio kabisa.
Lakini unakuta ameenda wapi? Ah, leo ana holi la shoga yake. Jamani,
Holi la
Na
holi la shoga yake.
shoga
unakuta saa nyingine ni mwanafunzi.
kabisa.
Yaani masomo yote akili yote haipo katika masomo tena. Akili yote ipo katika mashughuli tu. Ile akili ya kusoma mtu hana.
Na wana tabia pia, shughuli ya kwao anakuwa hana muda, za mashoga.
Hamda nao.
Ndio anazipa kipaumbele.
Kila kitu wondo wa ratibu.
Na anabeba kweli kweli. Na utakuta kile anachokifanya Baba aliuliza hapa, maana yeye ndo baba. Huyu mtoto mwari fedha anapata wapi?
Ndiyo.
Hapo nalo hilo.
Hapo ndo pa kujiuliza.
Eh?
Nalo hilo.
Na anakwambia mimi nitakufanyia ili shughuli, ili holi litakuwa. Yeye kwa pengine anachukua mzigo mzito milioni 3.
Haya, mshamaliza.
Ah, sasa tumemaliza baba.
Tumepunguza, tumepunguza.
Tumepunguza tu kidogo.
Mimi nataka kusema kitu kimoja kwa muono wangu mimi, kwa sababu hili jambo lipo upande wa kina mama sana, na nyinyi ndo mnaenda kwenye maholi,
Mhm. Mm. Ya kabisa.
Ndiyo.
lakini kuna baadhi ya koo
Mm.
ziko na uhuru. Wanasema kwamba ule mtu amepata uhuru
Uhuru.
Mhm.
wa kufanya kila kitu.
Mhm.
Lakini jambo la pili, tukiangalia nyuma kwamba sasa hivi mmezungumzia hapo utandawazi, wenyewe wanakuambia ujana umekuja sana sasa hivi, umenifahamu?
Mm. Mm.
Ndiyo.
Kuna lika mbili hapa, umenifahamu eh? Kuna samahani kwa wale ambao naweza kuwakosea, kuna wale ambao hawajabahatika kupata waume, lakini tukiangalia kiundani, umenifahamu bwana, wana kazi zao, umenifahamu
Mm. Mhm. Mwari hajabahatika kupata. Mm.
Ah, okay.
bwana, wamekwenda ijigoo, umenifahamu, na anataka huyo mume, umenifahamu bwana, wanafika mpaka kwa watu kwenda kuomba wapate ume.
Mm. Mhm. Mm.
Hivi tunavyozungumza kwenye chapuo, mtu anataka apate ile riziki,
Ndiyo.
Kabisa.
umenifahamu eh?
Mhm.
Mtu amesoma we mpaka amepata kazi, ana kazi yake, ana kila kitu chake, ana uwezo. Tukiangalia kwa nyuma, naye huyu asiingie kwenye shughuli
Kwamba shughuli kivipi?
umenifahamu, ana pesa zake,
Yaani
Mm.
ana mchango wake,
mwari mkubwa anakusudia
Mm.
ana kila kitu chake,
DJ Faza.
Mtu mzima huyo.
umenifahamu bwana kwa sababu hili jambo tuliangalie kwa sehemu pande zote mbili kwenye jamii, umenifahamu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna wale hao ndo tunawazungumzia sisi wenye upatu nyumbani, hawa wadogo wadogo, miaka 18, 14, umenifahamu bwana, hata 20 hajafika.
Mm.
Lakini kuna huyu ambaye tayari anajimudu, amesoma, amina mchezo, amesoma form 4 chuo, jana amekuja mtoto hapa ndo
Anajimudu.
Mm.
kwanza anaendelea kusoma yule, umenifahamu bwana, ameshamaliza kusoma form 6 na ngapi, amepata kazi, umenifahamu, ana uwezo wake.
Mhm.
Huyu kukabidhiwa shughuli kuifanya ni jambo baya.
Twende. Kuifanya kwa namna gani? Kuchangia si tatizo kwa sababu uwezo anao wa kuchangia, tuseme kwenye familia.
Ndiyo.
Pengine fedha kwenye familia, mimi na mchezo tunataka tuzungumze.
Mm. Mm.
Wewe samani, wewe hujabahatika.
Kwa sababu usije ukaenda nje ya mada. Eh.
Ngoja hii mada iko hapo hapo kwamba lengo letu wari wasiingie kwenye
Ehe. Mm. Wakati wao bado.
sasa. Huyu je, kwa sababu ninavyojua mie kama hujaolewa bado wewe mwari,
Mm. Mm. Ndiyo.
Ndiyo.
Sasa umezungumzia uwezo.
umenifahamu?
Tuangalie wale wadogo zaidi.
Basi kama tunawazungumzia lika kuanzia miaka 20 kuja chini
Na alafu
Hata hajajimudu hata hizo kazi.
hawajajimudu hapo sawa sawa, lakini tukiangalia kiundani, kuna watu hii mada inawagusa wale ambao watu wana uwezo wao.
mm.
Amina mchezo, kuna watu wamesoma, kuna watu wanataka waume. Mimi pengine hapa mtu ananitizama sema, da, natamani DJ Faza aje kunioa yule.
Kweli?
Kweli.
Umenielewa?
Ndiyo.
Umenifahamu? Kwa sababu
Ndio lile nafsi
Kweli.
ndoa imeandikwa mbinguni.
tuliosema zimewekewa panzia.
Umenifahamu eh?
Mhm.
Nimekupa hisia kidogo.
Nakuja, lakini sasa mi nataka nikurejeshe pahala pamoja.
Naam, nirejeshe.
Ehe. Tunachozungumzia ni wari, mtoto mwari ambaye bado hajafikia kwenye majukumu yale ambayo ushanifahamu.
Nimeshakufahamu. Umeanza mtoto.
Si ni mwari. Hata wewe tuseme huyo mwenye uwezo. Umezungumzia uwezo wa kifedha, hilo jengine.
Ndiyo.
Uwezo wa kifedha yule tuseme hajaolewa, lakini ndio kama unavyosema age go, mtu mzima. Sifikirii kama atayafanya kama sawa na yule ambaye ameolewa, kwa sababu kuna mambo hata uwe miaka 70 mingapi kama hujaolewa huwezi kuyafahamu.
Kabisa.
Ndiyo.
Fadha, umeelewa baba? Hujaolewa, hujaingia kwenye ndoa. Yule ana uwezo wa kwamba mimi nina kipato, nachangia kwenye shughuli ya familia mwenyewe.
Mi siji.
Ushanifahamu? Anaweza hata sende.
Haiwezekani.
Ushaelewa? Hapana,
Wapo.
Wapo,
wapo, kwa
Inawezekana
wapo.
sababu wakati wake bado hajaolewa,
mbona?
Sasa hawa wali wetu wa daraja bovu, uja ng'ombe mwembe ladu.
ni mtoto mwari. Mm.
Umenifahamu?
Kwenye mitaa yao.
Hawa changamoto kubwa zaidi.
Mm.
Sasa hivi unawakuta wale wana vikundi.
Umeona sasa.
Umenifahamu?
Mhm.
Sasa hivi vikundi ndo inakuwa na ushawishi mkubwa wa kuweza kuwachukua wale
Hiyo pesa ya kikundi wanaitoa wapi?
Mm.
kuweza kufanya hilo jambo. Na wakati mwingine shughuli ile imepangwa, Umenifahamu?
Ndiyo.
Yeye na mama yake lazima utazungumza mimi na mchezo. Unajua watoto wa kike wapo karibu na mama yao.
Ndio, hatukatai.
Fulani anaolewa huyo ndugu yako kapata mume. Shemeji, hiyo harusi nitaifanya mie kwa sababu gani? Nishatoa michango sana huko nje.
Sasa hii
Kwa sasa hivi mimi naona tunakuelekea. Umenifahamu eh? Na yeye pia atakuwa na hamu ya kwenda kutafuta mume aolewe ili apate michango.
Hamu ya nini?
Afanyiwe shughuli.
Baba huyo, subiri baba. Una mtoto wa kike?
Umenifahamu? Mimi ninaye.
Mwari.
Mwari mzima.
Kabisa.
Sasa akikuletea hiyo falsafa alokuja nayo hapo.
Unajua sasa hivi tusibane bane sana.
Tunakwenda taratibu.
Falsafa ipi hiyo unazungumza?
Sio ulokuja hapo kwamba mie shoga yangu anaolewa. Ndo anakuja kwa baba sasa.
Masuala ya shoga sasa yanatokaje? Harusi iwe ndani.
Ehe.
Harusi iwe ndani.
Sasa kashafahamu.
Kwa ndani hamna shida. Lakini kwamba kwa harusi ukaisimamia ya shoga Umenifahamu?
ndio hicho tunachozungumza sasa hivi.
Lakini pia kuna kitu mmekizungumza, Dida amezungumza, silka na utamaduni. Hili ndo jambo ambalo tulizungumza.
Umeona, Tunataka turudi huku kwenye silka na tamaduni zetu.
Tutaweza?
Tuweze, ndo tujitahidi.
Tujitahidi, tusiweze vipi?
Ndio tumo katika kuelimisha
Kivipi? Ndio, hebu mimi nipeni, unajua ndio maana nikakwambieni hili swala nyinyi ndo la kwenu sana.
Ndio tuache mambo yanaharibika. Baba mwenye nyumba. Mambo yanaharibika.
Sio sawa. Lakini hili swala tukiliangalia kwa ndani, kwa wakati huu wa sayansi na teknolojia, mtu mishono anatizama kwenye simu, sijui nini anaangalia kwenye simu, shughuli kwenye simu.
Ngoja tupokee simu, kuna wasikilizaji na wao tutachangia kwa sababu tunachohitaji tunachohitaji turudi kwenye mila zetu.
Zito, eh? Zito, eh?
Turudi huku ambako tumetoka. Sasa hivi ndio kama hivyo unavyosema, mtu anaenda kukaa siku mbili ametoka.
Amina mchezo Samani wewe ulipokuwa samani, ulipokuwa mwari na ushanifahamu, kuna vitu uliwekwa na kina bibi na mababu na makungwi Sasa hivi mtoto anaingia uwari, anafanyiwa nini?
Ehe, nilikuwa mwari. Ndiyo kabisa, kama ulokuwepo.
Unakuja kusikia tu tayari mwari.
Sasa ndo umesikia?
Tunawekea. Tunafuata mila na desturi bado tunawekea.
Wengine wanawekewa mpaka sasa hivi. Na tunataka turudi huko tuwawekee. Kama sisi tumewekewa, basi na sisi tuwawekee wazazi watoto wetu.
watoto wetu.
Halo. Habari?
Nzuri.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Salum Saidi Selemani, nipo Kiboje wa ndani.
Haya.
Mwanangu Hadija, jambo.
Si jambo, nashukuru babu.
Hajambo.
Karibu.
Asante.
Tuzungumze babu.
Naam, haya maneno yote kayamaliza DJ Father. Kwani yeye DJ Father mwingi, mtembezi wa kwingi, hata Kiboje anakuja huyo sehemu moja ya miwani. Kwa hivyo anayejua mengi, ukatawari wengi anajua, atamaliza yeyote. Asante.
Haya, asante sana. Mtembezi. Kiboje unaenda kufanya nini?
Miwani kuna koche, kuna nemwa watoto huko.
Unaenda kufanya nini Kiboje? Unanitizama. Halo.
Kaka tiwa maji.
Halo. Haya, huyo hapa. Halo. Halo.
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Niko Chake.
Haya, karibu sana kutokea Chake. Tuambie, tuzungumze kwa pamoja. Hujatuambia ni nani?
Mie Biasha na Uzuku hapa.
Na haya, tuzungumze kwa pamoja Biasha.
Haya, tunakoelekea kubaya sasa hivi kwa kweli. Kwanza malezi yamepotea kwa sababu huu ni ulimwengu wa bata, mama kufuata watoto. Watoto tumewapa kipaumbele, yale malezi yamepotea kabisa. Sasa mtoto huwezi kumfundisha jambo lolote, na ukimfundisha mara anakwenda kujitundika. Lakini takriban hizo harusi za maholi hazidumu, na haya malezi yanaanza tokea watoto bado wadogo. Watoto wetu wadogo tutawafundisha mambo ya kijitu kizima, sio wenyewe, kwa sababu mtoto utamuona aingia mambo ya kijitu kizima bado mdogo, mtoto mdogo asoma darasa la 5 au la 6, ajipambe mpaka kupitia kiasi, akaenda kiwanjani humo hasemwi. Lakini sasa hizo tabia tunazosikia wazazi watuathirika sana watoto wetu. Na
Haya, asante sana Biasha, tunashukuru kwa mchango wako mzuri kabisa.
haya.
Haya, asante. Hatari kweli kweli. Huyo hapa mwingine. Halo. Halo. Halo.
Halo.
Aya, itabidi tu nikuondoshe, samahani, maana imekuwa ni changamoto kubwa. Unapopiga simu tafadhali kumbuka kupunguza au kumute sauti ya television au redio yako. Ili tuelewane kwa vizuri kabisa. Halo? Halo? Halo?
Hello?
Habari?
Kwema.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Alijuma, nipo Ngezi.
Haya, karibu sana, tuzungumze kwa pamoja.
Haya.
Naam.
Halo? Haya. Subiri kwanza tusikilize uipate mada vizuri, alafu utarudi tena. Maana namna anavyoipenda Chapuo ili aliona tu apige simu. Halo?
Daktari Asnu hapa.
Haya, Daktari Asnu, karibu.
Nasemaje?
Ehe.
Tulofanyiwa maholi sisi hatukufanyiwa maholi, na ndoa sasa ina miaka 29.
Mashallah, alhamdulillah.
La kwanza hilo. Mimi nimeozesha watoto wawili. Mmoja sasa hivi ana miaka 10, sijapata kesi hata siku moja, sikufanya kwa holini mimi.
Ndio.
Mmoja ana miaka 2. Sijapata kesi na wala sijafanya holini. Kwa mie. Na kwa upande wa tatu, mie ni baba.
Ndio.
Siwezi nikamsikiliza mama kuhusu masuala ya holi. Kwa sababu mimi nitaenda kuulizwa nilichokichunga kwenye holi, mengi natendea mabaya. Na hao kumradhi, lakini hao watoto wanoshughulikia holi, kwanza sababu ni wazee wao. Anafata mama na baba. Baba akafunikwa shuka, hana la kusema.
Sawa sawa.
Hukumu inarudi kwetu.
Lakini kama baba hakufunikwa shuka, upuzi huo, Amina mchezo na nijipata na ukamkona anakataa hayo maswala, hayafanyiki.
Sawa sawa.
Hayafanyiki kabisa ndugu yangu. Hilo usitoshe, mwari akajihusisha na masuala ya harusi, utaona anajipaka mahina kwenye mikono juu juu, yule anajitia nuksi. Na ndio maana akija kuolewa unakuja kusikia siku ya pili tukaachwa.
Mtihani.
Nisiseme sana sauti watu wakasikia hapa mtaani kwetu mtu kaoa siku ya pili mwanamke kamwacha. Hapa nilipoishi.
Hasikie hapo tuwezetu.
Haya masuala ndugu yangu, watu wanajitia nuksi wenyewe, wazee na watoto. Watoto wanajitia nuksi, wazee wanawatia nuksi watoto wao.
Sawa sawa.
Sababu labda ya tamaa, aonekane yeye mwenyewe tafurani. Mama yenyewe kwanza anaunga mkono masuala haya, yeye mwenyewe tafurani. Yachunguzeni ya masuala.
Kweli.
Na baba yanafanyika masuala mwandani mwake kafunikwa shuka. Wabillahi taufiki, kazi njema.
Asante sana, nasi tunakushukuru pia, kazi njema. Baba, umesikia huko?
Unajua mimi nishasikia na ndio maana mwanzo nilikuambieni kwamba hili swala vyovyote litavyokwenda litarudi katika silka na mila na utamaduni wetu. Maana yake nini? Malezi.
Ndiyo.
Huyu mtoto nilizungumza kwamba pindipo anapotaka kuwa mwari anapata elimu gani? Kama anapata ile elimu kama mlivyokuwa mnaipata kina Amina Mbi mchezo, umenifahamu? Nadhani haya mambo angekuwa kidogo hayapo, lakini kwamba sasa hivi nilizungumza kwamba mtoto anakuwa mwari hana elimu aina yoyote, hafahamu kitu.
Hamna kitu, Kwa hiyo sasa wazazi
yeye anaona kwake yeye sawa tu, chochote anachokifanya yeye kwake yeye sawa.
Sawa.
Mtoto anapaka hina hapo, mtoto anaweka vikuku, mwari anaweka vikuku, mwari anakwenda maharusini Mwari, hivi sasa hivi ninavyozungumza, kuna baadhi ya vimwari vinakwenda kumfunza mwari
kabisa, macho meupe.
kabisa.
Kweli.
Wanajifanya
Mambo kwa
Uswahilini huko.
Wa Wanyakanga.
Na sasa mtu unabaki kushangaa, huyu ni mwari huyu.
Mwari.
Mwari.
Huyu kwani kashaolewa? Hajaolewa yule, lakini haya mambo anayajua tena, anayajua kweli.
Tena kuna baadhi ya wazazi huyo.
Nani anaokaribisha kama si nyinyi wenyewe?
Wanashadidia baadhi yao, wanashadidia
Hivi wewe kweli Amina mchezo, mwanao mwari unataka kumwozesha, mie baba sijui.
Umenifahamu eh? Mimi naambiwa tu wanafunzi huko. Mimi kule siingii.
Kweli.
Kabisa.
Kweli.
Wewe mama ndo unajua kwamba huyo, hebu toka usiletee uchuro. Mngeanza kuwafukuza nyinyi. Kila umo kwenye maholi, wewe si mwari mwenye shughuli sasa ningesema wewe si mwari mikwaju. Umeelewa?
Tuwafukuze.
Wamefukuzwa wale watatu wanne. Wanaleta uchuro.
Wengine hawendi.
Hawaendi.
Kweli.
Lakini tushashuhudia sisi kufanya harusi, wari wanakaa sehemu yao huko kama katika hilo holi.
Wanaleta uchuro.
Umeelewa? Na watu wazima wanakaa sehemu yao. Lakini hizi shughuli za sasa hivi sio wari tu. Unakuta mtu mpaka vitoto vidogo vile
Vinapewa vya sumini.
vya nini vya sumini
Vitoto vya KG2.
Vinaenda kumwaga.
vinaenda kutizama nini?
Kinarukaruka. Unaona ndio utamaduni.
Vinaanza mapema.
Na Ijumaa leo mabasi yote yanakodiwa, daladala zote zinakodiwa. Angalia kwenye mule ndani ya daladala wanaofanya vituko ni watu ambao wameolewa au wale wari.
Wari watu.
Tuzungumze kweli, nyinyi mnaenda maharusini
Na wari.
Kweli.
unaikuta gari inatikisika, gari na mziki mnene, umenifahamu bwana?
Na ukitizama kwenye vioo kuna vibuno vimepitishwa.
Lakini ukitizama
Eh,
hivi kabisa vioo vinaachwa wazi.
Mwari huyo. Na hajaolewa.
Mwangalie kaolewa yule. Kwa nini msiwashushe mule?
Na huyo mwari ndo anaimba nyimbo ya biharusi na watu wazima wanaitikia.
kabisa.
Kwa nini msiwashushe?
Hatari.
Umeshindwa we.
Au utakuja kusikia wale anakuambia basi lile la vizee sipandi.
Umeelewa? Na huyo mwari mguse sasa. Hayo maneno atakaye kutolea mama yako mzazi hajawahi kukwambia.
Alokufa Mungu amrehemu.
Halo.
Utaambiwa kwani ya kwako huwezi rudi.
Shuka.
Mwari huyo
Basi la vizee tusipande.
kabisa.
Hawalitaki hivyo. Yaani wakipanda basi wakishaona tu watu wamejifunika mashungi.
Wari hao wanaenda shughulini, shoga yao anaolewa.
Mna Amina, mna Hadija na Asha la vizee ejiko wale.
Au wanauliza basi lina mziki? Halina mziki, wanashuka.
Halo.
Hatari.
Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Jambo, vipi?
Hapa tunashukuru.
Halo.
Nani mwenzetu, uko wapi? Ndugu yetu, hujakosea, lakini tatizo lilikuwa ni pale ambapo anasikiliza huku na huku, yote anayataka huku,
Hujakosea Chapuo. Okay.
Hebu kuna mtu, hebu msikilize huyo anataka kuongea.
asalamu alaikum, kule jina langu fulani.
Halo.
Oh, salamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Sijambo, mimi naitwa Bi Amina.
Asante Wajina, karibu
Wajina.
Wazima nyie, tuna kazi zetu.
hapa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Haya, nasemaje? Nataka kuchangia hiyo mada.
Haya, changia Bi Amina.
Haya, nasemaje?
Karibu.
Tunakusikia mama.
Katika hayo mambo tunayozungumza watoto ya kwenda huko maholini,
Bi Amina, twende.
cha msingi hizo sehemu ziko mbili.
Mm.
Watoto, hiyo mada iliyozungumza kwamba mtoto anapokuwa kuna silika zake,
Mm.
zile silika za mtoto kumpeleka kwamba kumfanyia. Sasa hivi kuna baadhi ya wazazi wanakuwa hawataki.
Tunakusikia.
Ehe. Sasa cha msingi, ndio maana maadili mengi yanazidi kushuka. Mtoto ukimwambia wewe bado hujaolewa, usitie hina, usijipambe, usubiri mpaka kipindi cha kuolewa, anakuwa hataki. Huyo mzazi wake au hawa wazazi wa siku hizi wanasema ina maana gani? Ina maana gani unamkataza mtoto asijipambe akae mchafu?
Sasa labda nini kifanyike? Sasa nini?
Alipokuwa akufanyiwa ile mada ya kupelekwa kwa somo,
Mm.
anaendelea kukua, imebidi sindikizo zinakuja kwa kufatana na hali hivi tunapokwenda nazo. Na ukiendelea kumwambia ndo unapoambiwa mtoto unamfanyisha uchafu. Sasa imebidi sisi wazee tuliyefanyiwa mambo kama hayo tunakuwa hatujulikani.
Asante sana mama, tumekufahamu. Asante sana. Huyu ni mheshimiwa diwani huyu.
Alinitumia message akaniambia, bwana, nataka kupiga lakini ile line ya studio siipati.
Laini huko ni ngumu.
Laini ngumu.
Ngoja tupokee simu tatu hapa kwa haraka haraka. Halo.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Halo.
Tunakusikia. Nani mwenzetu, uko wapi? Punguza sauti ya television au redio yako. Haya, huyu ameondoka.
Unajua watu wanapiga simu lakini sikia anasikiliza kwenye TV.
Halo. Waalaikum salam. Hali yako?
Salama, kwema.
Kwema. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kwa jina naitwa Ostadh Ali, napiga simu kutokea Irungu, kutokea Ikule Station, inapatikana mkoani Morogoro, wilayani Kilombero, halmashauri ya Mlimba.
Karibu.
Haya, asante sana, karibu. Halo.
Hello.
Ehe. Sauti, ongeza sauti.
Halo.
Tunakusikia, tunakusikia.
Mnakuwa mnazungumzia masuala mazima malezi ya watoto. Mimi niseme jambo moja. Katika malezi ya watoto kuna silaha kuu mbili. Sawa eh? Silaha ya kwanza inatakiwa kumwelekeza mtoto na kumwelimisha mtoto, hili jambo sio zuri na hili jambo ni baya. Sawa eh? Mzazi ukimwelimisha mtoto wako kwa uzuri, basi hilo jambo litakuwa ni jema na mtoto atafata kile ambacho utakachokuwa unamuelekeza. Sawa eh? Na jambo la pili, sawa eh? Mtoto inatakiwa aende ndani ya nyendo zako. Kwa mfano wewe mzazi, inatokea, sawa eh? Unapewa taarifa mtoto, watoto wengine nyumbani wanakuwa ni watoto watulivu sana na ni watoto ni wema, sawa eh? Lakini inafikia wakati huko mtaani anakuwa na tabia mbaya, sawa eh? Inafikia wakati mzazi unaambiwa, bwana, mama fulani, baba fulani, mwanao bwana ana tabia moja mbili tatu. Unasema ah, mwanangu mimi ana tabia kama hiyo. Hilo kwa mzazi ni kosa. Kwa nini nasema kwa mzazi ni kosa? Inatakiwa ukae ufuatilie, kila kitu kitaenda sawa, lakini ukiletewa taarifa ifanyie uchunguzi na watoto waelimishwe kwa namna moja ama nyingine, ili waweze kuwa kwenye ubora. Maoni yangu na ushauri wangu ndio huo. Kabla ya kufunga, naombeni kama kuna swali na hoja mniulize, alafu kuna kitu cha mwisho nahitaji kumalizia sasa na kaka hapo.
Asante sana,
Asante, sisi tunakushukuru sana kwa sababu zaidi tunahitaji mawazo na michango.
Mimi niseme jambo moja, nina shida kidogo, naomba mchukue namba yangu muweze kunitafuta tuweze kufanya jambo.
Haya, asante, shukrani. Naomba tutumie ujumbe mfupi.
Au andika tu, wala haina shida kama inawezekana.
Ehe. Andika, andika Dida.
0693.
0
0
693.
693.
06.
06.
14.
14.
42.
42.
Ushaichukua Amina Mchezo?
Haya, Asante sana tu.
Atakupigia. Atakupigia Amina Mchezo. Sasa kuna kitu hapo Amina Mchezo umekisikia hapo alichokizungumza. Kokote utakozungumka, yote utakayetoka, chimbuko lake ni malezi.
Ndio.
Silka na utamaduni.
Kabisa, na ndio maana tukasema tufanyeje, na ndio maana tukaileta hapa kwenye Chapuo.
Lakini Tumemsikia yule mama ule wa jina wako amezungumza maneno ambayo kuna baadhi ya koo hayo mambo hawayataki, Wanakwambia haya mambo ameshapitwa na wakati.
tufanyeje? Hawayataki.
Wakati wa sayansi na teknolojia.
Teknolojia.
Huyo mtoto mwenyewe pia ukimwambia msiniletee masuala ya vizee mimi. Kwa hiyo haya mambo ya mila, umenifahamu, yanapotea potea, umenifahamu, lakini ndiyo mambo ambayo yalikuwa wakati huo, umenifahamu, yanaweka vizuri yametuongoza Mimi nikitoa mfano, mke wangu wa mwanzo nimeenda kuoa Rufiji.
na ametuongoza kabisa.
Yule mke mimi nimekwenda kuposa, nisijaonana naye ndani ya siku 7. Lakini hiyo siku nilikuja kuonana naye, mtu amevaa magunia yale, yani humuoni. Amevaa nguo nyeusi zote. Umenifahamu? Lakini licha hivyo unaambiwa huyu mtu tuachie kwanza ndani ya miezi 3. Ndani ya miezi 3 yule mtu hatoki ndani. Unajua hatoki ndani, Amina Mchezo? Hatoki ndani, na anaambiwa kabisa huko unakokwenda, pindipo umeachwa unarudi unakuja kukaa tena ndani. Sasa hebu angalia miezi 3 unakaa ndani tu, humuoni mwanaume, umenifahamu?
Yule babako mzazi humuoni, Unapikwa tu ukapikika.
Unapikwa tu.
Lakini sasa hivi ndo nakuzungumza utandawazi, mtoto anakwenda harusini kweli.
Umesikia? Ndoa kesho, leo mnakutana, mnapanga. Kwa hiyo kesho ndo unavaa nini?
Nakutana darajani.
Vigari vya sasa hivi, vigari vya sasa hivi,
Nakutana darajani hapo.
Darajani mnakutana, kesho unaolewa.
vigari vya sasa hivi vinakosa wao.
Kubwa kubwa ni kabu.
Eh? Vipi Father?
Yaani kashakwenda harusini, kashapaka hina, kashachoka. Ah, DJ Faza njoo niwe sina mahari. Ah, nitakupa mie milioni 2 na waipata wapi hiyo milioni 2? Eh?
Kisha jipamba, kisha choka.
Harusi mengine siku 3 mwanamke anakupangia mwanaume. Aka
Ndoa gani hiyo tena?
ndoa gani?
Mtihani.
Hata kama alivyosema mama mipango uvumilivu.
Hapo tena. Haupo hapo tena.
Ngoja nani Faza, uvumilivu kwake yeye ndo hauwezi.
Simu moja ya mwisho. Halo? Halo? Halo?
Halo, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Hali yako?
Salama, habari za studio?
Za studio nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unaongea na Umu Ali, niko Jumbi.
Haya, karibu sana Umu, tuzungumze kwa pamoja.
Ninasema tu tunachangia na sisi wenyewe wazazi, kwa sababu kwenye shughuli ikitokea kama hivyo, ukisema unamwandalia piko na yeye unambatishia, unashona kitambaa na yeye unamkatia tena. Si wenyewe wazazi ndo tujirekebishe kwenye malezi kama alivyosema huyo kaka alopita, kwa sababu malezi yanaanzia nyumbani. Kawa mimi nishamtengea mwanangu hii na tetea fulani, hii ya Hadija, kitambaa hiki chake, na maana naye unampa ile amsha amsha, ndo hilo tu. Kila la heri, kazi njema.
Asante. Asante na kwako pia.
Kwa ufupi, kumpenda mtoto kupitiliza.
Wazazi jamani. Kupitiliza. Na unampenda vipi?
Unajua sasa hivi kuna koa mimi na mtoto tuzungumze. Mama anamwogopa mtoto wake.
Sana.
Ndio.
Mama anagombwa na mtoto.
Tena anagombwa, anatulia pale.
Tena utakuja kusikia anasema, "He, nataka nikwambie kitu mwanangu, lakini naogopa utanigomba."
Umeelewa? Naogopa
Utanichamba, kwani utanigomba,
Eh,
utanuna.
utanichamba.
utanuna. Wapo.
Mtoto anaogopewa. Tuangalie ujumbe mfupi.
Upo.
Na kabla ya kuangalia ujumbe mfupi, kuna watoto hawajabahatika kuzaliwa au kulelewa na kina mama ambao tumebahatika sisi humu ndani.
Eh,
Kuna mamama ambao unakaa nao kama wanajeshi.
hana masara.
Unaanzaje Amina?
Na Dida, umenikumbusha kitu tukimalizia.
Gajicho tu.
Mtoto pale ambapo umeanza kumalizia kuona uona ule kuingia ingia ukubwa, ukae na mama na baba.
Kabisa.
Anatafutwa chachi yako huko sijui nani yako mnahitaji wale
Masomo.
masomo, ndio unaenda kukaa huko. Unajua maana yake nini? Tena unaomba tayari huyo mtu nileteeni.
Mlete chuoni huko.
Lakini sasa mchukue sasa hivi mtoto mpeleke kwa somo. Kama usishughulishe, umempeleka asubuhi jioni humuona hata nje amepita.
Ndio yule kizee umenipeleka wapi kule?
Na una nyumbani hayupo kwa somo, hayupo hata kama miezi mitatu minne, hata habari mtu wake.
Hayupo. Huko hayuko na huko hayuko. Hata habari huna.
Mtihani kwa kweli.
Hali ngumu.
Nikiangalia message ni Mrs. Abduli kutokea kule Fuoni, anasema mzazi anakuambia muache afanye, unajua atafikia huko kuolewa. Wazazi tuwe makini, tunawaharibu watoto wenyewe. Maanake unaambiwa muache, unajua anaolewa lini huyo dida? Muache, kama makeup waeke, kama piko atie, kama holi aende.
Afanye anavyojisikia.
Hiyo harusi majaliwa. Wapo baadhi ya wazazi.
Mtihani.
Hatari.
Huyu hapa anasema Johnson kutoka kule Geita, jambo kama hilo sio vizuri. Wazazi wanabudi kuwakanya watoto wao kwa maana ni uvunjifu wa mila na desturi. Mmependeza sana hapo studio, asante kutokea huko
Kawaida yetu.
Asante.
Geita. Huyu hapa anasema asalamu alaikum, hawari ndo wafundishaji maharusi, unaambiwa bila hawari harusi hainogi. Huyu hapa Mariam kutokea kule Fuoni anazungumzia swala la mashoga kwenye maharusi ni linapewa kipaumbele, ni mitihani jamani, na ni nuhusi ya ndoa zinaanzia hapo, kuwapa ule wale mashoga maholi
Unajua kinachoonekana Dida nini? Kila mmoja hataki harusi yake iwe doro.
iwe doro. Lakini mbona kuna shughuli zimeratibiwa na mabibi zetu jamani, na
Na zinakuwa
Na ziko
Wakati huo sasa,
shughuli zinakuwa zina
nzuri tu.
vizuri.
nidhamu.
wakati huo unakwenda harusi unakula wali kwa mchuzi wa maji.
Hata sasa hivi zipo, wapo watu wanafanyiwa hizo shughuli. DJ Faza bado. Huyu hapa anasema asalamu alaikum, kwa kweli sio vizuri, tunafanya tu wari mpaka wanacheza kwenye magari na mapiko kama maharusi na makuku miguuni. Haya mambo kiufupi ni mazito.
Kama bata.
Anatafuta mtama huyo.
Mambo ni mazito. Maana mwingine anasema Wari wanafanya mambo kwenye maholi, wanatushinda sisi wenye watoto 6.
Kwanza mwari anatunza. Fadha utajiuliza huyu mwari vipi? Ana kazi gani? Na hana kazi yoyote, lakini anamtunza shoga yake hatari.
Mwenyewe utashangaa.
Halo, Mzee Kigeleni anakuambia kaandika message, hawana adabu hao.
Sionekane. Hawana kweli. Na wala sio hawana kidogo, hawana sana.
Hawana hasa.
Sheikh Saidi kutoka bosi wako Yeye kaandika hawana adabu.
Bosi wangu. Hawana kweli.
Hawana.
Sheikh Saidi, sisi tunakusupport. Hawana adabu.
Lakini yote na yote jamani, wazazi tubadilikeni Kuna dada mmoja alipiga simu hapa akazungumza, mama ndo unachora piko mimi naenda zangu skuli niibakishie.
kabisa. Anambakishia.
Unambakishia piko kwenye nini na yatakiwa vikuku. Umekata sare wewe mama utajibana bana ili na yeye apate japo nusu.
Na mwanangu apate.
Na kwani hii kupaka hina mwari ruhusa?
Haitakiwi DJ. We unaambia ile zamani, ile zamani.
Kwa hiyo ukimkuta mtu amepaka hina kama mina mchezo pale, unajua huyu
Najua mimi mke wa mtu.
DJ Faza. Nakwambia mtu ameinamishwa kwenye besi.
Hata fadha unasema mimi mwari au?
Mwari naambiwa kipindi hicho katia wanja tu, wanja ule wanja kwenye jicho, kainamishwa kwenye besi mpaka wanja ukatoka. Na unatia ile, umepita kwa jirani, umechukua tu umetia kwenye kuche. Ukifika kwenu hayo unaoambiwa waliolelewa, waliopata bahati kupata zile mila na desturi, mpaka utatafuta mwenyewe utaichuna.
Ndio.
Kabisa.
Utaitoa tu kitaka usitake.
Lakini sasa hivi wanafanya.
Mwari anapaka hina, anapaka piko, anapita hapo njiani, anashughulisha watu, alafu
Sasa hivi piko anamaliza.
Kwanza wanajiondoshea riski zao.
Na sasa hivi wenyewe wanalo jibu lao. Nisipoipaka leo najua nitaolewa lini.
Basi.
Kwa hiyo anaiwahi.
Kwani sie tulipewa barua?
Mapema.
Sie tulipewa taarifa.
Alafu wanajiondoshea riski zao.
Na hiyo inatoka toka.
Hii imeshatoka hii tena. Jamani kubwa, wazazi tujitahidi. Kwa sababu mpaka mtoto anaenda holini, mtoto anashiriki shughuli.
Ndio.
Haiwezekani kwamba nyumbani msijue, msiwe na taarifa, aidha zaidi mama. Baba anaweza akasikia huko kwa marafiki zake, namuona mtoto wako yuko hivi, anaweza akaambiwa. Lakini zaidi wazazi, sisi wanawake tunafahamu watoto wetu, nyenendo zetu wanaenda wapi. Ingawaje wengine wataalamu wanaweza wakafanya jambo hujui chochote.
Mtoto anaondoka nyumbani siku 5, yuko kwa shoga anaolewa.
Tena hana hata ufuatiliaji.
Na mzazi yupo ametulia.
Na shoga yake anaolewa, yeye ndo kungwi.
Wakati wa sayansi na teknolojia.
Hata kama tuna mila zetu Akakae wiki nzima yeye kungwi.
tunajiharibia.
Sasa ina maana tukisema huu wakati labda ni wakati wao, hatuwapendi watoto wetu.
Kabisa.
Mbona sisi tumelelewa vizuri na wazazi wetu hawakukubali haya mambo? Kwa hiyo kwa nini sasa hawa watoto wetu sasa hivi tuwapeleke siko?
Na sasa hivi shughuli zinatushinda wenyewe.
Umeona?
Mambo yote ya dini.
Ndio. Nazo pia tumepuuza
kabisa.
Kukosa malezi ya dini.
Sababu misingi yote
kwenye dini, kwenye dini ya kawaida, kwenye dini ya Kiislamu, hususan kwenye dini ya Kiislamu. Umenifahamu, ukisoma kikweli kweli dini ya Kiislamu na leo
ina maelekezo ya kila kitu
kufanya hayo mambo Lakini watu tunavizarau vyuo.
kabisa kabisa.
Mtu anakwenda mpaka anamaliza chuo.
Tumepoteza kabisa.
Umeelewa?
Wewe juzi tu Tanga mpaka serikali imeingilia kati, mtu anasherehekea usiku wa talaka.
Talaka unaifanyia
wapi? Mambo gani jamani? Na mama mzazi yumo kwenye shughuli. Ndio mwanangu kanialika nimekuja. Nasherehekea talaka kweli? Jamani mtihani huu.
Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi imesisitiza haja ya kuweka udhibiti mkali wa mianya ya ubadhirifu wa fedha za umma zinazosababishwa na kasoro katika utaratibu wa ununuzi wa umma ili kuwekeza kuleta manufaa kwa taifa. Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Suleiman Ameri ametoa ushauri huo wakati walipokutana na watendaji wa mamlaka kudhibiti ununuzi wa umma Zanzibar katika ofisi za mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini. Amesema wakati umefika kwa watendaji kusimamia vizuri taasisi za serikali ili zisiondokane na kufanya manunuzi yasiyo na faida, hali ambayo inasababisha kukosekana kwa thamani halisi ya fedha kwa huduma za bidhaa zinazonunuliwa na kusababisha kupotea kwa fedha za umma. Shirika la Save the Children limeonya kuhusu athari kubwa Za vita vinavyoendelea nchini Sudan limesema karibu miaka 3 ya mapigano imeathiri vibaya mfumo wa elimu na kuacha zaidi ya watoto milioni 8 bila masomo. Kwa mujibu wa shirika hilo, watoto hao ambao ni karibu nusu ya watoto milioni 17 wa umri wa kwenda hawajawahi kuingia darasani. Shirika hilo limeeleza kuwa skuli nyingi nchini Sudan zimefungwa kutokana na mapigano yanayoendelea kati ya jeshi la serikali na kikosi cha wanamgambo wa RSF. Baadhi ya skuli zimeharibiwa vibaya na mashambulizi ya mabomu na nyingine zikigeuzwa kwa makazi ya muda kwa zaidi ya watu. Na mvutano kati ya Iran na Marekani unaendelea baada ya kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC kutoa onyo kali kwa Washington kufuatia maandamano makubwa nchini Iran. Kamanda Mohamed Pakpour amesema jeshi la Iran limeweka kidole kwenye kitufe cha kufyatua risasi, kauli inayodhihirisha kiwango cha tahadhari ambacho Iran inadai kujihami wakati huu na sintofahamu ya usalama wa siasa. Kauli hiyo ameitoa wakati rais wa Marekani Donald Trump akionyesha ishara za uwezekano wa mazungumzo na waliokimbia makazi yao kutokana na vita. Mwisho wa habari kwa ufupi.
24 hours a day, 7 days a week, we are on air. Sikiliza ZBC Radio.
Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC ikishirikiana na ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar inakuletea mashindano ya kuhifadhi Quran duniani siku ya Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 3 2026 katika kiwanja cha New Amani Complex kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Nchi 12 zitashiriki mashindano hayo ikiwemo Marekani, Tunisia, Komoro, Uingereza, Urusi, Afrika Kusini, Oman, Brazil, Nigeria, Australia, Tanzania Bara na wenyeji Zanzibar. Mgeni rasmi katika mashindano haya anatarajiwa kuwa Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Haya ni mashindano ya kuhifadhi Quran ya dunia. Usikubali kukosa. Karibu New Amani Complex. Wabillahi taufik. Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC, Kamisheni ya Utalii na Ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar zimeandaa iftari ya kitaifa itakayofanyika tarehe 7 mwezi wa 3 2026 katika viwanja vya New Amani Complex. Waumini 15,000 wataswali swala ya magharibi pamoja na kuftari pamoja, na milango itafunguliwa kuanzia saa 10 kamili. Mgeni rasmi katika siku hii anatarajiwa kuwa Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Waislamu na waumini wote mnakaribishwa katika iftari ya kitaifa kuanzia saa 10 jioni. Wabillahi taufik.
Hata nikiwa mbali, upo karibu nami. Popote niendapo, utakuwepo hapo hapo. Na msimu huu, pokea salamu, pokea tabasamu, pokea salamu, pokea na upendo. Watanzania zaidi ya milioni 60. Mtandao wetu ni mmoja, mtandao super. Tupo nawe kwenye mawasiliano.
Huu ni mtandao super wa Vodacom unaowaunganisha na wale uwapendao. Tupo nawe tena na tena. Vodacom, pamoja tunaweza.
Jiunge sasa na timu ya ushindi kwa kujipatia king'amuzi chako cha Bite. Ufurahie tamthilia mbalimbali za Kihindi zinazokujia kwa lugha ya Kiswahili.
Hakuna haja ya kuwa na wewe kuhalalisha, na nadhani hakuna haja ya mimi kuanza kujielezea mwenyewe.
Au ndo kwanza umekaa hapa unaomboleza kuondoka kwake?
Hebu fanya yanayokuhusu basi.
Wifi na wewe acha bwana. Rani ni mchawi tu.
Na vipindi vya watoto kwa bei ya ofa. Hii ni bab kubwa. Shilingi 65,000 utajipatia king'amuzi cha Bite na kufurahia mwezi mmoja bure. Bite, furaha ya familia.
Busisa, ulituahidi kutupeleka nyumbani kwako.
Nakumbuka watoto, lakini
Mjomba Busisa, tunaomba.
Usikose katuni mbalimbali kupitia kingamuzi chako cha Bite, channel namba 25 na 31. Ni balaa. Bite, furaha ya familia.
Habari ya asubuhi.
Shikamoo baba. Kumbuka wewe ndio mtoto mkubwa.
Bure kabisa.
Ndoa imekushinda.
Hii kisheria iko sawa kweli?
Shilingi imegeuka furaha, tamthilia pindwa ya Kombolela.
Mimi ndogo Vinda wa Tanzania.
Nitakupasua. Yaani mzazi upigwa na zile tena zimudu ile ile.
Saa 1:30 usiku Jumatatu hadi Jumatano ndani ya Bite Swahili, channel nambari 23 kupitia kingamuzi chako pendwa cha Bite.
Na kikao kimefungwa.
Bite, furaha ya familia.
Waache kabisa.
Waache, yani waanze kupunguza kwa sababu unajua kuacha moja kwa moja inakuwa ngumu.
Wataumwa.
Na wazazi Lakini pia na hawa wazazi ambao wanatoa ruhusa na kuwaogopa watoto, maana tumeambiwa hapa watoto sasa hivi tunawaogopa, tuna hofu.
Wewe hawatoki nje.
Wazazi tujitahidini.
Kweli.
Twende kwenye ipi kali leo hapa nina zikri, si ndo zikri au si nini?
Twezetu. Nataka kuamsha walolala sasa.
Kutokana na haya mambo ambayo tumeyazungumza, kuna moja nzuri imezua sokomoko ya milango saba. Mengi sana wa huko mitaani anazuka sokomoko. Sokomoko unajua nini?
Sokomoko tunajua.
Unajua eh? Namkumbuka sana rafiki yangu Bamshamu anaipenda sana hii sokomoko.
Sokomoko.
Na leo amenitumia message akaniambia, "Faza bwana, ile sokomoko uijui?" Nikamwambia naijua vizuri. Msham Juma Kezo kwenye kipindi kile cha Pambazuko akiwa na Aziza Hassan.
Pambazuko.
Umenifahamu? Huku tunayo kaswida kutoka Kadiria. Wanakuambia tiba na jeraha ya ndoa.
Asili
Amina.
Najua tiba asili.
Amina kwa kuuliza tiba asili.
Tiba asili njugu.
Na kokwa za boga.
Kokwa za boga.
Anajua wewe Amina.
Kuna kifuko kile maalum. Jumaa leo pale
Umeataka.
Biting nyumbani huku mtazama kingamuzi cha biting unatakiwa uwe na biting. Watu wanauza vile, umenifahamu? Si vibao kavinunua vile.
Tiba asili.
Mzee karudi kisha koga kamaliza, na vitu vya maandalizi nyumba.
Hiyo inaitwa tiba gani hiyo?
Unamwekea kwenye kisahani, subiri kwanza, unaweka kwenye kisahani.
Na Ijumaa tunapeana chapuo chapuo za Ijumaa humu ndani.
Anakula sio kila siku mawali
kabisa.
Twenzetu, tiba gani hiyo?
Tiba nini? Hii imeandikwa tiba ya majeraha ya ndoa.
ndoa, Tiba
Kwa hiyo Kwa haya ambayo tulikuwa tumeyazungumza.
ndoa zenye majeraha.
Kwa hiyo ndoa zenye majeraha tiba yake hiyo hapo.
Tiba yake hiyo.
Haya.
Pengine hawa wari wameolewa alafu ndani kuna matatizo. Na ndio maana tukirudi nyuma bado hii mada ipo. Tukirudi nyuma ndio maana unakuta wajane wengi wadogo wadogo.
Kabisa.
Umeona mtu kaolewa ndani mwaka mmoja kashaolewa na wanaume wanne.
Kwambia mtihani, Mungu atustiri.
Mungu atusalim salama na watoto wetu.
Lakini shida ipo. Twenzetu kapate tiba.
Ya Uluguru, manispaa ya Morogoro mji kasoro bahari. Baba J Family ndio naunguruma. Kura yangu inakwenda kwa Sokomoko.
Sokomoko. Asante sana Baba J Family, mdau wetu namba moja, tunakushukuru sana.
Asante sana, msalimie sana swaiba wangu hapo.
Haya, nakusikia swaiba wako amekutilia kiua leo.
Pamoja.
Asante.
Swahiba.
Swaiba leo. Mara anaweza ukampotea. Sokomoko.
Sokomoko iko vizuri.
Sokomoko iko vizuri. Zote zipo vizuri, lakini wapiga kura ameona Sokomoko leo.
Tufunge break kidogo.
Ukumbuke ni neema wepewa na
Hata ya mambo ambayo mmeyazungumza hayo yanakuwa na wakati mwingine yanapungua pungua.
Asante.
Lakini pia unakuwa ni mtu ambaye wa kuondoka ukawa na amani kutwa nzima.
Ustaz Muharram
Umenifahamu?
Kwa kutaja majina matukufu.
Majina matukufu. Unamkuta mtu anaamka, akishaamka tu tena kwa sisi, saa ngapi? Yaani ndo kikubwa hicho. Saa ngapi basi?
Shachelewa, shachelewa.
Shachelewa, mtu hakumbuki chochote hapo tu.
Anachukua simu yake saa nyingine anaacha mpaka data.
Ifika wakati ile umelala, umeomba dua, umeamka, shukuru alhamdulillah. Alafu sasa ndo unaangalia, amka taratibu. Kwa sababu ni kiumbe. Kuna watu wakilala ndo wamelala sasa hivi.
Ndio amelala tena hiyo.
Umenifahamu bwana?
Kweli.
Asante sana Ustaz Muharram.
Naam.
Kuna wakati unakuwa mtu.
Sasa unaniharibu sasa.
23, na tunawapongeza pia walezi, wazazi, maana na wao wana jukumu kubwa ambalo wamelifanya kukulea, kukuzaa, maana walikuwa vyovyote wanaweza kufanya, si ndio? Lakini mwisho wa siku akasema hii mimba sisi tunailea, baba na mama, maana uleaji wa mimba tukumbuke, sio kwa mama tu.
Ndio. Kabisa.
Baba naye una jukumu kubwa kweli kweli. Ustaz Muharram lazima ulijue hilo, na siku ukipata wasa huwa unawaambia pia maustaz wenzako mkiwa mmekaa kwenye barza zile za kupata kahwa, unawaambia namna ya uleaji mimba. Isiwe kwa mama tu pekee, hata kwa baba pia unatakiwa uilee mimba. Mmeshirikiana ile, sasa iweje tena ilee peke yake? Tupigie simu utuambie nani amezaliwa Ijumaa hii tunayozungumza tarehe 23 ya mwezi wa kwanza miaka kadhaa iliyopita, ili naye tumuishi kwa pamoja hapa, tumtakie dua. Lakini kama kuna kitu huko kimeandaliwa, basi si vibaya mkatukaribisha wanachapuo. Halo, halo.
Salamu.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Maliha Yusuf kutoka Kisauni.
Haya, kutokea Kisauni, tuambie nani amezaliwa huko.
Nimezaliwa mimi mwenyewe.
Mashallah. Mmejiandalia nini? Mna nini leo Kisauni huko?
Nasema tu salamu ya mawida wa yauma ya mutu wa yauma yub'athu hayya.
Asante.
Asante, umefahamu?
Haya, tumefahamu. Wewe hujafahamu? Mimi nimefahamu. Halo. Halo. Kaka hujafahamu, hasara yako. Halo.
Salamu.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mama wawili kutoka Kikobweni.
Kutokea Kikobweni, mama wawili, tuambie. Mama wawili amezongwa na mapacha wake. Halo. Halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Kekeni Kopo kutoka Bambi.
Haya, kutokea Bambi, nani amezaliwa huko?
Leo nampongeza mwanangu kipenzi Mwajina zamani kwa kuzaliwa tarehe ya leo na atimiza miaka 2 siku ya leo.
Mashallah, leo kunani hapo?
Leo mwanangu nimemwandalia keki kama zote na mambo mazuri mengi sana.
Asante, nasi tunamtakia kila la kheri, umri mrefu.
Haya, na kazi njema.
Haya, asante sana, nasi tunakutakia pia Ijumaa karimu. Halo. Halo.
Halo.
Habari?
Salama.
Salama. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mimi ongea na Jahazi.
Nani Jahazi?
Naam.
Haya, upo wapi?
Mimi niko Dar es Salaam.
Haya, tuambie Jahazi, nani amezaliwa huko?
Mimi amezaliwa baba zangu Aluani.
Aha, umemwandalia nini brother huyo?
Nimemwandalia duha kidogo.
Asante sana, kubwa hiyo.
Dua usimwangalie kidogo hata kubwa na.
Asante sana Bwana Jahazi, tunakushukuru sana, lakini pia tunamtakia kila la kheri brother wetu. Ameandaliwa dua lakini Jahazi.
Ndo kwanza alisikia hilo jina. Jina lake Bwana Jahazi. Ndio jina lake haswa hili.
Inawezekana.
Jahazi.
Majina yapo mengi.
Inawezekana mbona? Sana tu.
Unapakacha nashangaa Jahazi. Halo. Halo.
Mna mchezo.
Habari? Ehe, nani mwenzetu uko wapi? Uko Dar es Salaam, ni nani? Haya, ndugu yetu sauti ipo chini. Alafu pia tukupati vizuri. Halo.
Halo.
Habari?
Salama, habari ya leo?
Habari ya leo nzuri. Nani mwenzetu uko wapi?
Dr. Kupe Kikobweni.
Dr. Kupe. Ehe, tuambie kutokea Kikobweni. Nani amezaliwa huko?
Leo kazaliwa mjomba wangu leo Idi.
Mjomba Idi huyo. Haya, tuambie mjomba Idi ameandaliwa nini leo?
Leo ameenda jana, leo ni jana, ni jioni ndamsakia kenge kwa maana leo na kitisha na kiamka kwa kwandiza kuchemsha leo.
Ana kenge tu. Dr. Kupe unaandalia wenzako kenge tu. Kenge gani? Leo
Kenge kwani kwa Kiarabu kuna tena kwetu wale?
kenge na nini?
Kenge leo kwandiza kuchemsha ya mkite leo.
Mtwike wa kuchemsha.
Ndio kuchemsha kwa kenge leo.
Haya.
Unapata na ng'onda hapo.
Kulete.
Mletee DJ Faza.
Mletee Father.
Nimlete kenge.
Father mletee DJ Father, Ustaz Muharram mletee kenge.
Tena utanikosha kwelikweli.
Basi chembo chena mbili namletea ya mkike.
Haya, mletee, ye mletee. Ndizi tuletee sote.
Ndizo mlete
Ndizi tuletee sote.
kenge nimlete peke yake.
Peke yake inshallah. Tunamtakia kila la kheri sie kwa ulaji wa kenge. Ehe. Asante sana, tunakushukuru.
Haya.
Na Kikobweni kuna kenge wengi inaonekana.
Kila mwenye birthday kenge.
Mm.
Haya, simu moja ya mwisho hii hapa jamani, mtuambie nani amezaliwa huko. Huyo hapa, halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Nani mwenzetu uko wapi?
Chamoto niko Uroa.
Halo?
Chamoto niko Uroa.
Ah, Chamoto. Tuambie nani amezaliwa Uroa?
Huko hakuzaliwa.
Ehe.
Huko anatimiza miaka 30 tangu kuoa leo.
Pia birthday.
Mashallah. Nani huyo kwanza?
Huyo anaitwa Saidi Muhammad huyu.
Saidi Muhammad leo hii anatimiza miaka 30 kwenye ndoa yake.
Miaka 30 kwenye ndoa yake.
Mashallah, Mwenyezi Mungu aijalie kila la kheri ndoa hii, miaka 30 si mchezo.
Amin.
Inshallah.
Asante sana, shukran.
Baadaye tutakuwepo Tausi hapo, mwambie DJ Faza.
Haya. Haya, asante.
Unapajua?
Ukishapajua wewe tu inatosha.
Inatosha.
Umeshaambiwa. Ambiwa DJ Father.
Basi.
Watu atakuwepo huko. Kenge pia atakuwepo, taletewa. Si ndio unapenda kenge? Ushakula mpaka kunguru na kuogopa. Jamani, sisi tunawatakia kila la kheri wale wote ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo tunavyozungumza, miaka kadhaa iliyopita, Januari 23. Tuwasindikize kwa kasida hii, lakini baadaye hapa tutakuja kupikiwa haraka haraka. Si mnajua tena jiko la Ijumaa huwa halina mbwembwe.
Halina mbwembwe.
Twenzetu. Ndugu zetu kabisa, wameacha ukapera.
Wameweka heshima kubwa sana kwa ndugu jamaa, umeona eh?
Sasa hivi maskani basi.
Bwana, kuna message hapa Shabani Mkwame kutoka Mkange Bagamoyo,
Eh. Mm.
Anasemaje?
anatualika harusi bwana.
Anaoa yeye
Leo leo
Anaoa
lini?
leo
Ijumaa ijayo tukijaliwa. Kwa hiyo ni mdau wetu mkubwa toka tuko Spice Hadija namfahamu, ZBC hapa mnamfahamu, mtuma salamu mkubwa.
Kwa hiyo anaondokana na ukapera. Mwenyezi Mungu amjalie apate mke mwenye kheri, mwenye baraka.
Amina.
Hata kama alikuwa ni mwari, lakini akienda huko abadilike.
Amina.
Awe mtu mkubwa. Dua DJ bwana.
Nakwambia.
Ustaz Muharram.
Haya, tupike haraka haraka kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa, tunahitaji kumharakisha pia Ustaz Muharram.
Haya, moja kwa moja tukienda kwenye kipengele chetu cha mapishi, leo tutaandaa supu ya biharusi. Pishi hilo. Na supu ya biharusi. Na kawaida biharusi anakuwa anapikiwa kuku wa Kiswahili.
Jike mwanaume.
Kuku yoyote, hoja awe yule kuku mwenye mbio. Maana siku hizi kuna kuku ambao hawana mbio. Ukimnini kidogo umemshika. Lakini kuku wa Kiswahili
nzuri hasa hapa apate wa kike kwa haraka haraka.
Ndio ambao
Sababu ni mafuta.
Atamtayarisha vizuri. Baada ya kumtayarisha vizuri, tunajua ada ya kuku anavyotengenezwa, anasafishwa vizuri. Utamweka kwenye sufuria, utaweka vitunguu saumu, utaweka na tangawizi pamoja na chumvi. Utamwacha yule akishaanza kuchemka chemka vizuri, ametoa maji yake vizuri na mafuta, maana kuku wa Kiswahili tunawafahamu. Baada ya hapo utaweka maji ambayo utaipata ile supu yenyewe. Hiyo ndiyo supu ya biharusi, haina makorokoro mengi, sijui utasema sijui tungule, sijui pilipili boga, wewe utakuwa mchuzi. Mimi nimekwambia supu ya biharusi. Jamani, wenye maharusi wapikieni, kwa sababu harusi tunajua harusi ina mengi.
Na hiyo siku yenyewe basi wana hamu ya kula.
Anakula.
Anakula wewe.
Hizo supu mara nyingi sana anakula wale kina mama.
Na wanaume pia.
Vipi huko?
Wale kina mama wasiowapenda kina DJ Faza baadhi yao.
Waonjaji wapo, waonjaji maalum.
Siku ile bwana Dida supu bwana.
Supu inywewe.
Sio halabu sana mtu kula.
Wewe si aghlabu vipi? Mimi nishakwambia. Sasa bi harusi asile.
Tuweze jamani.
Umenikumbusha.
Umeona? Ndio lilolitaka ile.
Mimi sijala siku ile.
Tuweze Father.
Haya, ni siku ya tano, sisi tunamaliza hivyo kwenye kipindi cha Chapuo. Mimi ni Auntie Dida, Ukti Dida TIDA, mamake Hassan, hadi Jumatatu Mungu akipenda. Lakini mimi na nyinyi Mungu akipenda, kesho saa 12 za asubuhi tukutane kwenye kipindi cha Cheche kupitia Spice TV na Spice FM. Mimi nikwambie kwa Chapuo tukutane Jumatatu. Kwa heri.
Haya, tuwatakie kila la kheri na tuzidi kuwatakia kila la kheri maharusi wapya waliofunga ndoa kwa siku ya jana na leo alfajiri saa 7 na saa 10 pia na magharibi. Tuonane Jumatatu panapo majaliwa. Mimi naitwa Ukti Asha Hamadi, Muhindi wa Kusini Unguja.
Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho ni msemo ambao unasemwa na watu wengi sana. Mimi naitwa Ustazi Muharram, unaweza kuniita DJ Faza, baba ma DJ Zanzibar nzima. Kuna mkate mgumu mbele ya supu na kimaji mjini bila mtu. Ijumaa ya leo mimi nawaambia dua Waislamu wote popote pale walipo na waliokuwa sio Waislamu, iwe ni siku njema popote pale walipo. Lakini kikubwa zaidi tuendelee kulinda amani ya nchi yetu. Niseme tu kwamba alhamdulillah rabbil alamin.
Asante jamani, kwa niaba ya wote ambao sisi hapa wametufanikisha katika matangazo haya na kipindi hiki cha Chapuo, wale madirekta wetu wapiga picha, tunawashukuru sana kwa Ijumaa ya leo. Hatuna la zaidi, insha Allah tuwatakie weekend njema, Ijumaa karimu. Lakini siku ya Jumatatu tutakuwa hapa muda na wakati kama wa leo. Mimi naitwa Okti Amina binti Mchezo. Muda mchache kutoka hivi sasa tutaenda kupata maelezo ya hotuba ya sala ya Ijumaa. Tunakwambia kwa heri na Ijumaa njema.